Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na ASLAY pamoja na skendo ambazo video ambazo Mange Kimambi yuko nazo za ngono za ASLAY akiwa na mdada mmoja hivi. Na zile video bwana ASLAY ni anamuingilia kinyume na maumbile yule mdada. So hizo video Mange Kimambi amesema ataziposti siku ya Idi. Binafsi nikawa namhurumia sana ASLAY, nasema da, angekuwa na ningekuwa ni mimi basi ningemfuata Mange Kimambi na nikamwambia bwana Mange Kimambi, kama vipi, achana na hizo video bwana, chochote kitu hiki hapa, mimi kama mdogo wako nimeteleza, samahani. Unajua ni bora kujishusha kuliko kuaibika. So endapo Mange Kimambi atamuelewa basi ataacha kuziposti. Sasa nimepita hapa kwa ASLAY kwenye peji yake kwanza. Jamaa bwana hajaposti chochote tangu Machi 1, tangu Machi 1. Unaona bwana, tangu Machi 1 hajaposti chochote. Unaona bwana, mpaka leo hii hajaposti chochote. Na hapa bwana watu wamemfuata huko huko kwenye picha zake, kama kuna hii ambayo aliposti Februari 14. Na hapa watu wameanza kumwambia kuhusiana na hizo video zako. Huyu akaja anasema kwamba hivi kweli ni wewe yule? Manake yani picha ameposti zamani kweli kweli, Februari 14, lakini watu wameanza kumdisi hapa na kumwambia hivi ni wewe kweli yule? Yakaja akasema pia kwamba Nsomba baby, ni yeye yule. Yakaja akasema kwamba naiomba dia, kama uko nayo hiyo video. Yakaja akasema pia kwamba du, ASLAY nilikuwa nakupenda sana, lakini aisee umenitia aibu mno kwa Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba babu umejiona kwa Mange Kimambi, akaweka emoji ya kucheka. So hizi ni comment ambazo ziko kwenye post ya takriban siku nyingi sana, mwezi mzima umepita, ya Februari 14, lakini watu wanaenda kucomment comment kuhusiana na hizi issue ambazo zimetokea hivi karibuni. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Host mwanangu Gawaza, kwamba host mwanangu Gawaza, anasema kwamba the Cash MC. Okay, sawa. Akaja akasema pia kwamba mzee wa chochote kitu, mzee wa ndogo. Anasema mzee wa chochote kitu, mzee wa ndogo. Yakaja akasema pia kwamba umechafua hali ya hewa kaka, kwa sababu kwamba umechafua hali ya kwamba umechafua hali ya hewa. Anasema kwamba mzee unataka kalio. Yakaja akasema eti dada Mange anasema sijui manini yake, kwamba eti Mange Kimambi anasema sijui manini yake. Anasema kwamba amesema na ushahidi anaachia siku ya Idi. Hebu nenda kaone huko mzee baba. Yakaja akasema kwamba ASLAY, tunaomba utupe hiyo video mwenyewe kabla hatujaiona kwa Mange Kimambi. Unaweza kuona hapo watu wanavyo mdisi. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema pia kwamba da mzee baba nilikuwa na kuheshimu, lakini baada ya kuona zile screenshot za video kwa Mange Kimambi, kiukweli nimeishiwa nguvu. Akaja akasema pia kwamba mashallah, umependeza mwenyewe. Haya bwana, by the way, hapa kuna watu wengine, wacha tuendelee kutafuta hapa comment. Naona ndo hizo za baadhi ya watu ambao wamekuja hapa na kuanza kumzungumzia ASLAY. Mwingine akaja akasema watu wanajiuliza kuwa ASLAY amefunga. ASLAY kafunga kwa sababu sasa hivi moyo wake hauko tena na amani. Na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, hata unapofunga basi moyo wako unatakiwa uwe na amani. Kama ni watu uliwakosea waombe msamaha, kama ni watu walikukosea uwasamee. Unajua zile, yani moyo wako uwe na amani, moyo wako uwe free, moyo wako usiwe na vinyongo, moyo wako uwe safi. Ndo hata unapofunga unakuwa haushindi njaa. Lakini kama moyo wako ukiwa na matatizo, moyo wako ukiwa na mawazo kama ambavyo ASLAY alivyo sasa hivi, inakuwa ni shida sana. Inakuwa ni shida sana. Hebu assume kama wewe mwana Together hapo, mtu mmoja akwambie bwana, mimi na video zako siku fulani nazitoa. Utaishije? Unajua zile, utaishije ukizingatia una ndugu, Familia, una watoto wote hao manake hizo video zikipostiwa zitaonwa na hao familia yako, watoto wako. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Ona bwana, inakuwa ni shida. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ASLAY angeliweza angemfuata Mange Kimambi na kumwambia bwana Mange Kimambi, sikia. Bwana acha bwana kuposti hizo video. Naomba unichukulie kama mdogo wako niliyeteleza. Mange Kimambi anaweza akachange juu kwa juu akasema jamani siziposti. Sasa akiwekeana hivyo manake pia ASLAY ajichunge au makini asije akakosana na Mange Kimambi, kwa sababu akikosana naye tunta manake video zinaachiwa. Unaona bwana, kwa ASLAY anatakiwa aishi katika misingi ambazo Mange Kimambi atampatia. Lakini ni vizuri zaidi ASLAY akienda akamwambia bwana Mange Kimambi potezea kuhusiana na hizo video. Mimi nadhani ingelikuwa ni vyema zaidi kuliko labda kama mwamba katulia tu au labda kashamfuata lakini ikashindikana. Huenda unajua zile kwamba huenda kashamfuata lakini ikashindikana, au ndo hivyo hajamfuata amekausha, sijui. Lakini ndo hivyo Mange Kimambi anazidi kusisitiza kwamba bwana watu wajiandae hiyo connection anaiposti siku ya Idi. So weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.
To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.